Mabondia wawili maarufu wakubwa kabisa kutoka nchini Tanzania, Abdalla Shabani Pazi au Abdalla Pazi wa Pazi au kwa jina maarufu Dulla Mbabe, pamoja na Twaha Kasim Rubaha aka Twaha Kiduku, ni moja wa watu maalum niweze kusema hivyo wataojitokeza au ku show off mara baada ya pambano la bondia Suleiman Kidunda aka Mtukazi atakayezichapa na bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namzungumzia Eric Katompa, katika pambano ambalo limepangwa kufanyika huko Songea mkoani Ruvuma. Pambano hili ni la kimataifa na utalii wa ndani niweze kusema hivyo, kwa maana kwamba tayari mpaka hivi sasa Suleiman Kidunda ambaye yupo tayari huko Songea akifanya utalii wa ndani kwa kutembelea baadhi ya maeneo ambapo walizikwa mashujaa mbalimbali hasa katika vita vya Majimaji. Lakini pia tumeshuhudia bondia huyo Kidunda akisimikwa na machifu wa huko Songea. Kutakuwa pia na burudani mbalimbali katika pambano hilo ambalo mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Nape Nnauye, Madii Chege Chigunda, Masha Love, Fobi, Dulla Makabila, Mwajuma Chaupepo na wengine wengi watatoa burudani katika pambano hilo. Kupitia katika peji rasmi ya waandaaji wa pambano hilo, Peak Time Media, wao wameandika siku hiyo si ya kukosa, kwani wajanja wote watakutana huko katika uwanja wa Majimaji, lakini baadaye tuta show love na mabondia Twaha Kiduku na Dulla Mbabe pale La Charles, wakisema save the date, wakiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Peak Time Media. Kumbuka Dulla Mbabe pamoja na Twaha Kiduku wameshakutana mara tatu kwa kuzichapa, lakini ulingoni, na mara tatu hiyo Twaha Kiduku ameweza kushinda mara mbili, lakini pia wakitoka sare mara moja. Twaha Kiduku ni bondia namba 1 kati ya mabondia 31 katika uzito wa super middle. Kidunia ni bondia namba 93 kati ya mabondia 1384 na ameshapigana jumla mapambano 28. Kati yao 28, 19 ameshinda, 8 akishinda kwa KO, 8 akiwa amepoteza, 1 akiwa amepoteza kwa KO na ametoka sare mara moja. Na ni bondia mwenye nyota 2 katika uzani wake wa super middle kati ya nyota 5. Na pambano lake la mwisho lilikuwa ni lile la kati yake na bondia Alex Kabangu, pambano lilofanyika kule Morogoro na tukimshuhudia Twaha Kiduku akishinda pambano hilo. Kwa upande wa Dulla Mbabe, yeye ni bondia wa nyota 2 kati ya 5 katika uzani wa super middle, akiwa ni bondia namba 2 kati ya mabondia 31 kati ya mabondia 1384 kidunia, yeye akiwa ni bondia wa 131. Amepigana mapambano 45. Kati ya hayo mapambano 45, mapambano 31 ameshinda, 27 akiwa ameshinda kwa KO, 12 akiwa amepoteza, mawili akipoteza kwa KO na akitoka sare pambano moja. Na pambano lake la mwisho ni lile kati ya Amur Haji lilofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na tukimshuhudia Dulla Mbabe akishinda pambano hilo. Sasa wanakwenda kumsindikiza Kidunda wakishow off, nirudie tena, mara baada ya pambano hilo katika ukumbi wa La Chaz, kwa mujibu wa peji ya Peak Time Media wakiandika hivyo. Wakishow off si kupigana, watakwenda tu kuongea, kuzungumza na wadau, niweze kusema hivyo, mara baada ya pambano hilo la Katompa na bondia kutoka hapa nchini Tanzania Suleiman Kidunda Mtukazi. Nini mtazamo wako juu ya pambano kwanza hili la bondia Suleiman Kidunda na Eric Katompa, lakini pia kushow off kwa mabondia hawa ambao licha ya kuwa na upinzani mkubwa wapo ulingoni, lakini wamekuwa wakisapotiana katika masuala mbalimbali nje ya ulingo. Namzungumzia Twaha Kiduku pamoja na Dulla Mbabe. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.